Hauwezi ukapigana vita vya kiroho kama usipojua ni aina ipi ya silaha ambayo adui yako anatumia kufanyaje, kukushambulia. Tujifundisha sheria ya silaha ya kwanza Mungu aliyotupa ambayo ni shetani anayoitumia, tukasema ni silaha ya nini? Ya umoja. Lakini pia tukajifunza silaha ya pili ambayo adui anaitumia, tukasema kwamba adui anatumia silaha inaitwa sheria. Tunaona sawa sawa? Sasa leo tunasogea silaha ya tatu, inasema shetani kapanda mapepo. Shetani kapanda mapepo yenye miili ya kibinadamu, yenye miili ya kibinadamu kwa ajili ya kuambukiza watu ushetani. Shetani amepanda mapepo yenye miili ya kibinadamu kwa ajili ya kuambukiza watu ushetani au kuwaingizia watu ushetani ndani yao. Shetani amepanda mapepo yenye miili ya kibinadamu kwa ajili ya kuwaingizia watu ushetani au kuwaingizia watu ushetani ndani yao. Shetani amepanda mapepo yenye miili ya kibinadamu. Naona sawa sawa? Shetani amepanda mapepo yenye miili, yani au yenye mwili au yenye muonekano kama wanadamu, ila sio watu gani? Sio wanadamu. Tunaona sawa sawa? Kwa sababu kitabu cha Wafilipi kinasema hivi, naye alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti ya nini? Ya msalaba. Alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu. Kumbe alionekana na umbo kama la mwanadamu, ila hakuwa nani? Tunaona sasa jamani? Alionekana na umbo kama la mwanadamu, ila hakuwa nani? Mwanadamu. Naye alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, naye akawa mtii na hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo shetani kama shetani kwenye hii dunia amepanda mapepo yenye miili ya kibinadamu. Pale mbele yako kwenye hicho kichwa cha habari weka mabano, andika nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nisipokuelekeza hili eneo ukafanikiwa kulielewa, utasikia baraka kwa watu, utasikia uponyaji kwa watu, utasikia kuinuliwa kwa watu, ila wewe unatembea na ahadi, ila hizo ahadi hazipo. Tunakwenda sawa sawa, watu wa Mungu, tunakwenda sawa sawa. Kwa natamani sana kwenye hili eneo tuelewane vizuri hapa, kwa sababu ni silaha ambayo shetani ameitumia, amefanikiwa, na sio kufanikiwa, sasa hivi ndiyo anayoitegemea kweli kweli. Kwa sababu gani? Imemfanikisha vya kutosha. Kwa nini? Shetani, hii ni silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia ya kupanda mapepo yenye miili ya kibinadamu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya giza hapa duniani. Labda nianze kurudia kupitia hapa, nisema hivi, hapa duniani tuna falme ngapi? Tuna falme tatu. Tunaona sawa sawa? Kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa mwanadamu, kuna falme ya shetani. Hizi zote falme tatu ziko duniani. Na ndiyo maana Yesu katika kuhubiri aliwaambia hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unafanyaje? Unakaribia. Na wale watu wanafunzi wa Yesu akamwambia hivi, Bwana, hebu tuambie huo ufalme wa Mungu ukija utakuwaje? Yesu akasema hivi, huo ufalme wa Mungu ukija wala hakuna atakayesema huu hapo, tazama ule pale, sema hivi, ila ufalme wa Mungu mko nao, unakaa ndani ya mioyo.
Kwa tunatembea ufalme wa Mungu tunao, ila tunatembea ufalme wa shetani wenyewe upo. Kwa nini? Kazi za Mungu duniani zinafanyika, zinafanikiwa, na kazi za shetani dunia hiyo hiyo inafanyika, inafanyaje? Zinafanikiwa. Kwa hiyo kwa nini shetani amefanikiwa kupanda mapepo yenye miili ya kibinadamu? Chanzo kilianzia wapi? Tumejifunza masuala ya chanzo, si ndio? Ngoja sasa tuanze kuchimbua chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu. Alipoziumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu, akamweka katika bustani ya wapi? Ya Edeni. Tunaona sawa sawa? Alivyomweka kwenye bustani ya Edeni, Mungu akambariki. Lakini mule katika bustani ya Edeni, maandiko yanasema kwamba katika wanyama wote ambao Bwana Mungu aliwafanya, nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa msituni. Kuliko wanyama wote wa wapi? Huyu nyoka alivyokuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa msituni aliyofanya Bwana Mungu, shetani akapata kibali kwa nyoka. Akapata kibali kwa nani? Kwa nyoka. Alipopata kibali kwa nyoka, shetani kupitia nyoka akamtoa mwanadamu kwenye system ya uso wa Mungu. Tunaona sawa? Wanadamu wakakosea hapa katikati, wakafanya maajabu. Ila sasa kipindi Mungu amemuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, tunaona sawa sawa, amekaa huko. Kwenye maandiko anasema kwamba tunakutana kuna mji mwingine kwenye Biblia inaitwa nchi ya Nodi. Tunaona sawa sawa? Katika ile nchi ya Nodi kulikuwa kuna watu kule, na maandiko yanasema kwamba naye Kaini alipotoka katika uso wa Mungu akakimbilia wapi? Nodi. Alipofika Nodi kule akaoa mke, akazaa mtoto wa kwanza, akamwita jina lake Enoko, akajenga mji kwa jina la Enoko mwanaye. Sio maandiko yanavyozungumza hivyo. Sasa nisikilize sasa. Ukitaka kuelewa nisikilize. Ni hivi, kipindi Mungu anatengeneza mji, anatengeneza bustani ya Edeni. Tunaona sawa sawa? Shetani alitengeneza mji wa Nodi. Tunaona sawa sawa? Alipotengeneza mji wa Nodi akaweka watu wake kule. Na wale watu walikuwa na mili kama binadamu, kama watu wa Edeni. Ila watu wa Nodi walikuwa wana uadui na watu wa Edeni. Tunaona sawa sawa? Walivyokuwa na uadui na watu wa Edeni, manake wale watu wa Nodi walikuwa wameshapanga muda mrefu kushambuliana na wakina Adam na Eva wanaokaa wapi? Edeni. Tunaona sawa sawa? Kwa shetani akatafuta jaribio la kuwapiga wale watu. Maandiko yasema kwamba na katika wale wanyama ambao Bwana Mungu aliwafanya waliokuwa katika bustani ya Edeni, nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote. Tunaona sawa sawa? Na maandiko yasema hivi, wala si ajabu shetani ajigeuze awe mfano wa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa shetani alichokifanya, akamwingia nyoka. Alipomwingia nyoka akaanza kucheza na akili ya mwanadamu. Tunaona sawa sawa? Alipocheza na akili ya mwanadamu, akitaka kuwatoa wanadamu kwenye system ya Mungu, aende kule watawale wapige. Tunaona sawa sawa? Shetani akafanikiwa kuwatoa katika ulimwengu wa roho, akawaleta katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili, akijua ya kwamba amefanikiwa kila eneo. Nao maandiko yasema hivi, naye Mungu akamfukuza mwanadamu atoke katika bustani ya wapi? Ya Edeni. Akamfukuza nje ya bustani ya nini? Ya Edeni. Ila alipomtoa Edeni, uwepo wa Mungu ulikuwa ndani yake. Tunaona sawa sawa? Yaani mtu ametoka Edeni, lakini kule ambako Mungu alikowapeleka aliwafanyia mavazi, akawatengeneza kule, uwepo wa Mungu ukaonekana. Tunaona sawa sawa? Walipokuwa nje ya Edeni wakazaa watoto wao wangapi? Wawili.
Kaini na Abeli. Tunaona sawa sawa? Abeli akawa mfugaji, Kaini akawa mkulima. Alivyokuwa mkulima Kaini, siku moja wakapanga kupeleka sadaka zao kwa Mungu. Walipopeleka sadaka zao kwa Mungu, mmoja akabarikiwa, mmoja akafanyaje? Akalaaniwa. Tunaona sawa sawa? Alivyolaaniwa Kaini akaona wivu. Alivyoona wivu, kwa nini Abeli Mungu amtakabali Abeli na sadaka yake, ya kwangu Mungu aikatae? Maandiko yasema hivi, Kaini hasira ikawaka juu ya Abeli ndugu yake. Ilivyowaka juu ya Abeli, maandiko yanasema hivi, naye Kaini akamwambia ndugu yangu, twende uwandani ukanisaidie. Kwa kuwa Abeli akaenda kumsaidia, maandiko yanasema akamuinukia, akafanyaje? Akamuua. Alivyomuua, neno la Mungu linatuambia hivi, naye Mungu akaanza kumtafuta Kaini, akaanza kumuuliza Kaini. Ila haya yote yanatokea, uwepo wa Mungu bado haujaondoka kwa Kaini. Tunaona sasa hapa, uwepo wa Mungu bado haujafanyaje? Haujaondoka kwa nani? Kwa Kaini. Kwa nini? Nimekwambia hivi, katika mji wa Nodi ni mji ambao shetani ameupanda mwenyewe. Na watu wa Nodi walikuwa na ugomvi na watu wa wapi? Wa Eden. Tunaona sasa? Walivyokuwa na ugomvi na watu wa Eden, manake hawa walikuwa wanafanya vita na hawa. Tunaona sasa? Hawakuwaweza kwa sababu ule uwepo wa Mungu, lile wingu la Mungu lilifanyaje? Liliwafunika. Kwa kuwa liliwafunika, neno la Mungu linasema kwamba naye Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akamwambia hivi, kwani mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia hivi, Kaini, nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Nawe umelaaniwa kwa laana ya nini? Ya ardhi. Utailima ardhi, haitafanyaje? Haitakupa. Nawe utakuwa mtoro, mtu asiyekuwa na makao duniani. Kaini akamwambia hivi, Mungu, adhabu ulionipa ni nini? Kuna kitu hapo panakuwa ukielewa. Kaini hakukataa ardhi isimpe mazao. Unaona sasa? Wala Kaini hakukataa kwamba wewe Mungu nisiwe mtoro. Ila Kaini alichokiona, adhabu aliyopewa ni kubwa, hawezi kuibeba. Unaona sasa? Ni Mungu amemtoa kwenye uwepo wake. Unaona sasa? Unajua unaweza ukafanya mambo ya ajabu, ya ajabu kabisa, wachawi wasikupige wala shetani asikupige, ni kwa sababu bado ule uwepo wa Mungu unafanyaje? Unakufunika. Unaona sawa sawa? Kwa Kaini akamwambia hivi, Mungu, adhabu umenipa mimi ni kubwa, sio kutokuilima ardhi isinipe, sio kuwa mtoro, mtu asiyekuwa na makao duniani. Wewe leo umenifukuza kwenye uwepo wako. Fungua kitabu cha Mwanzo, maana najua naweza nikapita hapo watu wengine nikawaacha. Nataka nikuonyesha hapo kitu cha ajabu. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Tuanze mstari wa 10. Anasema hivi. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini? Ardhi. Mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Kaini akanyamaza. Iliyofumbua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wa kwako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao wapi? Duniani. Kaini akamwambia Bwana, Adhabu yangu ime. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haifanyaje? Haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nini? Umenifukuza kwenye uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako. Mbona sendesi? Nitasitirika mbali ya nini? Ya uso wako, ya uso wako. Nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na nini na kaa duniani, hata itakuwa kila anionaye hataniua. Hata atakuwa kila anionaye atafanyaje? Sasa jiulize swali, hawa watu wanamuia nini Kaini? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, Mungu aliumba mtu wa kwanza Adam na nani? Unaona sasa? Lakini haimaanishi kwamba uumbaji wa Mungu ulisha. Tunaona sasa jamani? Uumbaji wa Mungu hakufanyaje? Lakini huyu Kaini analalamika, Bwana atakayeniona atafanyaje? Ataniua. Huyu Kaini, huyu nani atakayemuua? Kwa sababu Kaini anasema hivi, leo umenifukuza niwe mbali na uso wako. Tafsiri ya kwamba ni nini? Kinachonifanya mimi ni survive leo ni kwa sababu uso wako uko pamoja na mimi. Leo umenifukuza nitoke nje ya nini? Ya uso wako. Maana yake ni nini? Kila aliye adui yangu akiniona atafanyaje? Ataniua. Kilichokuwa kinawapa nguvu asiniue ni kwa sababu ya uso wako ulikuwa pamoja nasi. Maana yake nini? Uwepo wako ulikuwa unafanyaje? Unatufunika. Leo umenifukuza. Cha kwanza umenifukuza kwenye uso wa ardhi. Cha pili umenifukuza nitoke kwenye uwepo wa kwako. Kwa hiyo kila atakayeniona. Kwa sababu gani? Ni hivi, labda niseme hivi. Hapa ni Edeni, hapa ni Nodi. Utaona sawa sawa? Huyu jamaa amefukuzwa hapa, sinabidi aje hapa. Na huku aliko ni kwa maadui zake. Sikia, Biblia ya Kiingereza ya New International Version inaongea kitu cha ajabu hapa. Mstari wa 12, 13. Inasema, when you walk the ground, it shall on long years to you it state, you shall be forgiven and wander on the earth. Cain said to the Lord, my punishment is greater than I can be by. Adhabu Mungu umenipa ni kubwa, siwezi kufanyaje? Kuibeba. Hapo hapo chini anaendelea, ukisoma Biblia ya International Vision, unaona sawa, ambayo imetafsiriwa kina Gideon, anasema hivi, Kaini akamwambia Mungu, basi sasa put a mark. Kwenye Biblia za Kiswahili nasema hivi, Mungu akampa alama Kaini, tunaona sawa sawa, ambayo alama kwamba kila atakayemuona hatafanyaje? Hatamua. Tafsiri ya kwamba ni nini? Haikuwa ni alama. Nipe nini? Tafsiri ya kwamba nini? Maanake Mungu nifananishe na watu wa wapi? Wa Nodi. Tunaona sawa? Maanake nini? Kwambia hivi, kipindi Mungu anaumba watu katika bustani ya Edeni, Shetani alipanda watu Nodi. Na wale watu wa Nodi walikuwa ni maadui wa watu wanaokaa wapi? Edeni. Mara nyingi sana walijaribu kufanya nao vita wa kuwashinda, ni kwa sababu wale watu wa Edeni, uso wa Mungu, maandiko sasa hivi, naye Mungu akaumba mbingu na nchi na akakamilisha na jeshi. Maana lile jeshi la mbinguni lilikuwa likiwalinda wale watu waliokuwa kikaa wapi? Eden. Tunaona sawa sawa? Ko Kaini ametoka leo kwenye uso wa Mungu. Tunaona sawa sawa? Ametoka kwenye uso wa nini? Kaini akamwambia Mungu, Mungu nifananishe na watu wa Nodi.
Nifananishe na watu wa wapi? Wa Nodi. Maandiko yanasema kwamba kwa hii Biblia inasema naye Kaini akamwambia Mungu, nipe maki, nipe alama. Maana yake nini? Nifananishe na wale watu wa kule, ili kila watakaponitazama wanione mimi ni mwenzao. Tunaona sawa sawa? Kwa nini Shetani, kwa nini alimtumia nyoka? Katika mji wa Nodi, Shetani alikuwa amepanda mapepo yenye miili ya vitu gani? Ya wanadamu. Tunaona sawa sawa? Wale watu walionekana ni wanadamu ili wafanye vita na wanadamu walioko wapi? Eden. Tunaona sawa sawa? Jamaa, hapa tunaelewana watoto wa Mungu. Kwa alipopanda wale mapepo kule Nodi, wakakaa kule, wakako kule. Kwa Kaini anafanya makosa, maandiko yanasema naye Kaini akamwambia Mungu, niwekee alama. Na ukitaka kusoma neno la Mungu kwa upana, usione Biblia tu ni tafsiri moja. Tunaona sawa sawa? Nunua hata Biblia una tafsiri hata tatu nne kulingana na lugha unazozijua. Itakusaidia zaidi sana. Kwa Kaini akamwambia Mungu, nipige alama, nipe maki. Kwa Kaini anapigwa maki. Maana yake nini? Anafananishwa na watu wa wapi? Wa Nodi. Tunaona sawa sawa? Alipokuwa yuko Nodi, maajabu yakaanza kutokea. Kaini akaenda kuzaa watoto wa Nodi. Maandiko yasema naye Adam akamjua Hawa mkewe, akazaa mtoto mwingine wa kiume akamwita jina lake nini? Seti. Hapa katikati yanatokea mauzao haya mangapi? Mawili. Uzao wa wanadamu na kizazi cha nani? Cha Mungu. Maana yake kizazi chote cha Kaini kilikuwa ni cha wanadamu. Tunaona sawa? Kizazi chote cha Kaini chote, ukitaka kufuatilia watu walianzisha kuoa wake wawili wawili ni Lamek, Ada na Sila. Iko kwenye kitabu hicho cho. Aone, sogea, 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 sogea. Sogea kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
Ambaye ni watoto wa Kaini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanzie tu hiyo sura ya 4 mstari wa 23. Maandiko sasa hivi, Lamek akawaambia wakeze, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake wa nani? Nisikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Mtoto wa Kaini huyu anawaambia wake zake, nimeua mtu, kuna mtu amenitia jeraha, ameniuzi. Nimefanyaje? Nimeua kijana kwa kunichubua. Kama Kaini alilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa hiyo ishu ya kuoa wake wawili wawili, mziki ulianzia huko Nodi huko kwa jamaa mmoja Kaini. Tunaona sasa? Kaini akafananishwa na watu wa Nodi. Kaini akaonekana kama mtu wa wapi? Wa Nodi. Ila wale watu wa Nodi walikuwa kwa macho ni wanadamu. Tunaona sawa? Ila kwa mwili ni nini? Ni mapepo. Tunaona sawa? Baada sasa ya Seti kuzaa watoto, maandiko yasema kwamba kukaa kuna wale wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu kuwa ni nini? Ni wazuri. Tafsiri ya hao watu ambao shetani amewapanda maana yake nini? Kuvuruga hii roho ya hawa watu. Tunaona sawa sawa? Jamaa, tunaona sawa sawa? Sitamani hapa tuachane. Sasa Seti amezaa watoto, Kaini amezaa watoto. Jumlisha na waliokutana nao huko. Wana wa Kaini wakaitwa wana wa wanadamu. Tunaona sawa sawa? Wana wa Seti wakaitwa wana wa Mungu. Tunaona sawa sawa?
Amen.
Maana sawa, nao wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakaanza kujichagulia wake.
Wakaanza kuchukua. Kwanza siwe sana. Amina, amina. Yaani kama leo unaweza kuwa uko nyumbani, binti yako anatoka na rubaba ruzima, haisumbui, haishtui. Bwana asifiwe sana. Ni kujichukulia tu kwako. We mama umeokoka, kijana wako ni Serengeti Boys kalumama rumoja mjini hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa wakaanza kuchukua, chukua. Maandiko yasema hivi, Mungu akasema hivi, roho yangu haitashindana kamwe na nani? Na mwanadamu. Maandiko yasema katika wale wote Nuhu akapata nini? Kibali. Kwa nini? Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kwamba ni nini? Ni wazuri. Wakaanza kujichukulia watu. Kitendo kile kikamkwaza Mungu. Kwa nini? Walileta uzao wa shetani katikati ya uzao wa wana wa nani? Wa Mungu. Tunaona sawa sawa? Sasa lile gharika la Nuhu lilipotokea, waliokufa ni kizazi cha Mungu, ila kizazi cha shetani kikaishi, ambao hapa tunawaita ni kizazi cha nyoka. Nini? Nyoka. Kumbukeni kule Mungu alimwambia hivi, alimlaani Eva, si ndio? Kwa uchungu utafanyaje? Utazaa. Akasema we nyoka utakula mavumbi ya nini? Ya nchi, si ndio? Sasa tujiulize swali, duniani tuna nyoka nyingi. Hivi umeshasikia kuna nyoka gani anayekula udongo? Yupo? Ila nyoka inameza mijusi, inameza panya, inameza wanadamu, inameza ng'ombe, ila hazili mavumbi. Tunaona sawa? Mavumbi zinakula. Mwanadamu chanzo chake ni nini? Ni udongo. Tunaona sawa? Kwa kuwa ni udongo zinagonga. Kwa hiyo hawa nyoka wakaendelea kutesa, wakaendelea kuharibu, wakaendelea kuvuruga. Tunaona sawa? Kwa hiyo hakuna ukombozi hapo wanadamu utakaosimama, kwa sababu hawa nyoka wamevaa miili ya kibinadamu. Na hawa nyoka katika vile vichwa saba vya mnyama, vichwa vingapi? Hawa nyoka wanapewa nguvu na kichwa cha sita ambacho tulikiita kwa Kiingereza kinaitwa nini? Leviathan.
Leviathan.
Nani? Kuna watu hawajanani, fungua kitabu chako cha Isaya, labda kuna wengine, yani kwa Kiingereza anaitwa Leviathan, lakini kwa Kiswahili anaitwa Lewiathan. Yaani wametofautiana tu kidogo, ni spelling tu. Leviathan, Lewi. Fungua kitabu chako cha Isaya, nionyeshe kitu cha ajabu hapo. Kitabu cha Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza tu tunampata ujamaa Leviathan. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mimi nishafika. Anasema hivi, katika siku hiyo Bwana, katika siku hiyo nani? Bwana kwa upanga wake ulio nini? Mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu nani? Jana tusome sana. Nani?
Lewiathan.
Lewiathan, nyoka yule mwepesi. Nyoka yule nani?
Mwepesi.
Mwepesi, ambaye ni nani? Lewiathan. Umeona ile imerudirudia. Nani? Lewiathan. Nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye nani?
Bahari.
Katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo. Hawa, hichi ndicho kinachoitwa kizazi cha nini? Cha nyoka. Kwa mitazamo, kwa macho ni wanadamu, ila kwa uhalisia ni nini? Ni nyoka. Hawa kazi yao ni kuja kuua, wakishaua nyie kipindi mnajua wamekufa, wanaishi. Kwa nini? Maandiko yasema kwamba na hawa ni joka waitwao wakina Lewiathan. Hawa kina Lewiathani kazi yao ni hiyo, wanavaa miili ya kibinadamu, ila ndani yao ni nini? Ni nyoka. Sikiliza, na kitu cha kwanza ambacho Mungu alichokifanya kwa ukombozi wa wana wa Israeli, kitu cha kwanza ambacho Mungu alichoshughulikia na hata Yesu ambacho anachowataka watumishi leo, hamwezi mkaponya magonjwa kama nyoka wapo, hamwezi mkabarikiwa kama nyoka wapo, hamwezi mkainuliwa kama nyoka wapo. Kwa nini? Jambo la kwanza ambalo Mungu alioshughulikia kwa habari ya wana wa Israeli kutoka utumwani, alianza kudili na hawa nyoka kwanza. Ya utaona sasa? Mungu alianza kudili na nini? Na nyoka. Fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 4. Lakini pia tutarukia sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 12. Neno la Bwana linasema hivi, Kutoka sura ya 4 mstari wa 3 tu. Hapa tutasema mmoja, tutasogea. Maandiko yanasema hivi, akamwambia itupe chini, akaitupa chini, nayo ikawa nini? Nyoka. Musa akakimbia mbele yake, akamwambia itupe chini, ikawa nini? Nyoka. Kwa nini Mungu ageuze fimbo iwe nyoka na isigeuze ikawa kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Au ushajiuliza swali, kwa nini wana wa Israeli wanatoka utumwani ila wanakumbuka utumwa? Ni hivi, tusikilizane. Wana wa Israeli walipofika Misri, jambo la kwanza, hawa nyoka waliingia kwenye maisha yao, wakaanza kuwagonga, wakawekea sumu. Tunaona sasa, wakaupenda utumwa, ila watu wachache hawakupenda nini? Utumwa. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu anakutana na Musa, kabla hawajatoka kwa Farao, lazima watoke mikononi mwa nini? Mwa nyoka. Mikononi mwa nini? Mwa nyoka. Kwa nini? Nyoka ndizo zimewashikilia utumwani. Kwa hiyo kabla nyoka zijawaachilia, hamwezi mkawatoa utumwani. Kwa nini? Hawa watu wamekamata nyoka, ndio zimekamata maisha yao, na kama nyoka ndizo zimekamata maisha yao, hawawezi kutoka. Ni kwa sababu nyoka bado wapo, na kama nyoka wapo, utumwa upo. Tunaona sawa? Tunaona sawa jamani? Yaani kama nyoka ipo, utumwa upo. Nyoka hamna, utumwa hamna. Manake kama nyoka ukiendelea kuishi, manake utumwa utaendelea kuishi. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu anamtuma Musa kwa Farao, aende akashughulike na nyoka. Na ndio maana Mungu anamwambia hivi Musa, mtakapofika kwa Farao, chukua fimbo yako mpe Haruni, naye ataitupa chini, itageuka kuwa nini? Kuwa nyoka. Tunaona sawa sawa? Kwa wale nyoka wote wa Farao nitawakusanya eneo moja, tutawatoa katika mikono ya nyoka. Tunaona sawa sawa? Nisikilize. Maanake kama nyoka zikiwepo, hakuna ishara zitakazofanyika, watu wataona ni kawaida. Mfano, Yesu alisema hivi, ishara hizo zitaambatana na wanaoamini, si ndio? Kwa jina langu atafufua maiti. Tunaona sawa sawa? Kwa kuwa nyoka wapo, hata maiti zikifufuka, watu bado hawajaamini kama ni nguvu ya Mungu eti. Nyoka bado ziko kichwani, shetani. Ni nini? Ni shetani. Hamna, ni nguvu za giza hizo. Nyoka tu. Yaani watu yaani wameshangaa tu, yaani mpaka sumu imeshapitiliza. Ni nyoka tu. Nyoka tu. Nyoka, nyoka. Nyoka, nyoka. Ni Yesu amepo nyoka. Hamna wewe, eti Gwajima amefufua misukule. Wale watu waliwapanga. Sasa unasikia wewe, wale watu amewapanga, amewapa na hela watokee.
Patokee mtu anashuhudia kwamba mimi nimekufa niko Kigoma na ndugu zake hao hapo wametokea wamemuona. Tunaona sasa amewapanga hao watu. Kwa hiyo watu wamekaa tu amewapanga. Amewapanga. Amewapanga nyoka. Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu anamwambia Musa aende, utaenda kusoma sasa kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 12. Musa anapofika kwa Farao, Farao anaomba ishara, aseme kama ni kweli ni Mungu wenu ndio amefanyaje? Amewatuma, weka kioja hapa. Maandiko yasema kwamba naye Musa akachukua fimbo akaitupa chini ya madhabahu. Alipoitupa chini ya madhabahu ikageuka ikawa nini? Nyoka. Ilivyogeuka kuwa nyoka, Farao akasemaje? Huo kwangu ni mchezo mdogo, hata mimi nafanyaje? Na uwezo. Naona sawa sawa. Akawaita waganga wake, wakaleta fimbo zao, na wao walipozitupa chini zikawa nini? Nyoka. Mungu akaanza kuwatoa wana Israeli katika mikono ya nini? Ya nyoka. Fimbo ya Musa ikaanza kushindana na fimbo za waganga. Tunaona sawa sawa? Iliposhindana na zile fimbo za waganga, fimbo ya Musa ikafanikiwa, ikameza zile nyoka zote. Tunaona sawa sawa? Ilivyomeza zile nyoka zote, hakuna mahala tena ambapo Farao aliwaita tena kwenye jambo la wana wa Israeli waganga washiriki. Toka ile siku waganga biashara yao ikawa imefanyaje? Imeisha. Kitu ambacho watu wengi hatujajua, shetani kwenye maisha yetu amepanda watu wenye mili ya kibinadamu, ila ndani yao ni nini? Ni nyoka. Na Yesu akasema hivi, hawa watu hamwezi mkawaombea wakapona, hawa watu hamwezi mkafanya jambo likatokea. Kamateni kwanza nyoka, mkishakamata hao nyoka ponyeni magonjwa. Kwa nini watu wengi wameng'atwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Halo, nilikwambia kwenye habari ya kichwa hichi cha sita, yule Lewiathani kwamba ni roho ambayo inafanya kazi na wachungaji, si ndio? Na wengi wanajiita kina Levi, Reverend. Tunaona sawa? Kifupi wanajiita kina Levi. Tunaona sawa? Na ukifuatilia sifa ya ulevi, wachungaji wengi, watumishi wengi wanayo. Kazi ya wanyoka, cha kwanza, wakishaingia kwenye maisha yako wanakupeleka kwa mwabudu shetani.